Mama, leo nataka nizungumze na wewe jambo moja.
Mhm.
Kuna wanawake, I don't know ni umri au kutokujielewa, I don't really understand.
Mm. Ehe. Eh.
Wakijua fulani anampenda fulani au fulani ana mahusiano na fulani, naye labda mwanamke ana mahusiano na huyo mtu, maana wanaume wanaambiwa mmeumbiwa kichwa wazi.
Ehe. Mm. Ndiyo. Kabisa.
Unakuta mwanamke yule anakosa heshima au busara au ile hali ya kujielewa ni nani, anatukana kwenye comments za watu.
Mm. Ndiyo. Eh.
Lakini wengine they go very far, wanapiga simu kwa huyo mwanamke, let's say, wanamtukana.
Mhm. Ehe. Ndiyo. Mm.
Na tumeona hata baadhi ya watu wanatukana wake za watu, za hao wanaume wanaotembea nao.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mimi huwa najiuliza, a woman, like, why would you do that?
Mm.
Like, I don't do that, like having my phone, labda nichukue niende nikamtumia mtu message nimtukane over a man.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
No, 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 no. Me, I don't do that unless umenianza na nitaangalia una thamani mimi kukujibu, una value gani mimi kukujibu wewe.
Ndiyo, ndiyo. Kiasi una value gani kwangu? Mpaka nikujibu wewe cockroach.
Nikikuona yani kuona like a cockroach, takataka fulani, I don't even bother to respond to you.
Mm. Sawa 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 sawa.
You understand? Alafu mwanaume hana choice.
Mm.
Mwanaume hawanaga type.
Mm. Hawajawahi kuwa nayo hata siku moja.
Mwanaume hawana type. Yoyote anayetaka kuwa naye na kuwa naye.
Wanachukua wenda azimu.
Kwa hiyo usije ukakaa ukajiona yani wewe ni bora, kumbe hamna chochote.
Ukajihisi yani we bora sana. Hakuna bora, hayupo bora.
Yes, hakuna bora. Yeye mwenyewe anafanya choices zake.
Naam.
But the fact that mwanamke, sijawahi mimi kunyanyua simu yangu kumtukana mwanamke mwingine kwa ajili ya mwanaume.
Mm. Mm. Ndiyo. Ndiyo.
So huwa nashangaga inakuwa vipi mwanamke anachukua simu, anaingia kwenye mitandao au anapiga simu au anatuma message au na WhatsApp kumtukana mwanamke mwingine kwa mwanaume ambaye hata mwanaume mwenye hajawahi kukuclaim on public.
Mm. Mm. Anaanza kumtukana, mm. Ndiyo.
Hiyo moja. Lakini pili, unakuta kabisa mtu anafahamu kwamba huyu ni mke wake.
Aha.
Ushaelewa?
Ndiyo.
Unamfuata yule mwanamke unamtukana, au tu huyu ni girlfriend wake.
Kana yake ndiyo.
Like, ni kipi kinafanya baadhi ya wanawake kufanya hivyo vitu?
Mm.
Mama wangu, umeishi muda mrefu, umeona mengi ya dunia, at least you can say something.
Mm. Kwanza, jambo la kwanza ni roho mbaya.
Mama, kusogea kidogo kwenye mic hapo.
Jambo la kwanza ni roho mbaya.
Okay.
La pili ni udhaifu wa akili, udhaifu wa kutambua, yani hichi nifanye kizuri, hichi nisifanye kibaya. Kuna wanawake ambao hawatambui hilo jambo, ili nifanye zuri, ili nifanye baya.
Yeah.
La tatu ni ile kutaka kuharibu ndoa ya mwenzake.
Okay.
Pengine anaona yule kule, au kama ni mwanamke mkaolewa ama girlfriend, anataka amtoe kwenye reli ili aingie yeye.
Au abakie yeye.
Ndiyo. Jengine ni ile hali ya kuwa kama wivu. Wivu, anahisi yule ambaye yuko na yule mtu ndo amemmiliki, anafaidi sana. Kwa hiyo mimi nikimwambia vile, nikimtukana, nikimtolea maneno mabaya, huenda yule ataondoka, mimi nitabaki pale.
Tamtoa kwenye reli.
Ni hivyo sana.
Na
Chuki, chuki ni chuki hasa.
ni chuki.
Mm.
Wanasema wivu ndo chuki mpya right now.
Sana, sana.
Na I don't know, mimi naamini
Mm.
mwanaume ana decisions, ana maamuzi.
Mwanamume anaamua kuchagua anayemtaka yeye. Na wasidhani kuwa hawa wanaofanya hivyo kuwa hawa wanaume zao ndio wakisikia eti kamtukana fulani kafanya hivi watapendwa zaidi. Hakuna hicho kitu. Sana yule mwanamume anakuona mwenda azimu, anakuona chizi.
Anaanza kudharau.
Ah, mimi yule ndio nimemchagua. Sasa we kwa nini unikatalie? Na ile choice yangu, we na wewe nitakuja kwako na huyu niko naye. Wao wako hivyo, hawachagui wao.
Yeah. Lavidavi.